Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin min alhuda wal furqan. Ni mwezi wa Ramadhani ambao ni uongofu. Katika baadhi ya riwaya imekuja fadhila ya mwezi wa Ramadhani ya kwamba nafila ndani ya mwezi wa Ramadhani ni kama faridha nje ya Ramadhani, na faridha moja ndani ya mwezi wa Ramadhani ni kama faridha 70 nje ya mwezi wa Ramadhani. Miongoni mwa sala muhimu ambazo Muislamu hatakiwi zimpite katika mwezi wa Ramadhani ni salatul awabin. Salatul awabin, sala ya waliorejea kwa Allah subhana. Aba ya ubu maana alirejea. Salatul awabin, sala ya waliorejea. Ni sala gani hiyo? Hiyo ni salatu dhuha, sala ya dhuha. Nayo husaliwa baada ya shuruq, baada ya kuwa jua limeshachomoza, limekamilika kuchomoka kwake na likapanda juu kidogo, basi hapo Muislamu huwa anatakiwa kusali salatul awabin, na ni sala yenye fadhila kubwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema siku ya Kiyama kuna mlango maalum ukiitwa dhuha. Mlango huo wataitwa watu ambao walikuwa wakisali dhuha katika maisha ya dunia, na wala si rakaa nyingi, inaanzia rakaa mbili. Kwa maana mtu anaweza akasoma Qur'ani baada ya sala ya alfajiri. Inna Qur'ana alfajiri kana mashhuda, Qur'ani ya alfajiri inashuhudiwa na malaika. Kwa hivyo anaweza akasoma Qur'ani mpaka jua likachomoza. Baada ya ishuruqi, jua kuchomoza, akasali raka zake mbili, kisha akachukua qistan min arraha, akapumzika kidogo kwa muda wa masaa mawili matatu, kisha baada ya hapo akaendelea kufanya ibadati zake zingine.